Ikiwa ni sehemu ya 11 ya simulizi yetu nzuri ya Malaika inayosimuliwa na msimuliaji wako Thomas Akida au Kiuno Vibration, iliyoandikwa na mwandishi wenu Elienea Seti Mbwambo. Siku nenda, siku rudi. Mambo yalikaa sawa baada ya maelewano baina yao wote wawili. Muda ulisonga, nyakati nazo zikasogea. Muda ulifika nao wakatoka auti kama walivyopanga hapo awali. Kila mmoja alikuwa ni mwenye furaha isiyo kifani na kujikuta wanasahau kama wapo katika wakati mgumu wa kuyashinda majaribu ya shetani. Samani, niletee tu soda inatosha. Alikuwa ni mhudumu akichukua oda katika meza aliyokuwa amekaa Saliha na Akida. Kisha mhudumu aligeuza jicho na kumtizama Akida. Oh, haina haja ya kuniuliza tena na mimi nifanye nini. Tafadhali, naomba uniletee kama aliyoagiza mwenzangu. Soda pekee inatosha. Kwani kilicho sawa kwake nami pia ni sahihi kwangu. Labda tu cha kuongeza, tupatie nyama choma. Bila shaka nitaviwakilisha. Mhudumu alikubali oda na kuanza kuondoka. Ikasikika sauti ikisema, "Sorry." Mhudumu aligeuka huku akiwa anatabasamu. Tafadhali, usiweke pilipili. Sitoweza kuitumia. Ilikuwa ni sauti ya Saliha. Basi mhudumu alitingisha kichwa kama ishara kukubali ombi la Saliha na kumalizia hatua zake huku akionekana kupotelea gizani. Ni safari ndefu ya mwanadamu kimaisha na mapenzi. Uwe mke au mume, mara moja kubahatisha maishani mwako kumpata mtu fulani ambaye huwe ni maalumu kwako, kipenzi cha moyo wako. Mziki uliendelea kusikika kwa mbali katika eneo lile. Ah, mbona kama mziki unatuhusu? DJ, badilisha ngoma bwana. Weka hata nyimbo za makirikiri. Akida aliendeleza utani wake ili mradi amfanye Saliha kutoka katika dimbwi zito la mawazo. Waliendelea kupiga stori za hapa na pale. Muhudumu aliwasili akiwa na vitu vyote alivyoagizwa. Akaviweka mezani. Akanyanyua opena na kufungua zile soda. Karibuni, kila kitu kipo sawa. Muhudumu alinyanyua vitu vyake na kuanza kuondoka. Shika hela yako kabisa, tusije baadaye tukaja shikana mashati. Akida aliendelea kuzungumza maneno yake ya utani huku Saliha akiwa kimya tu, akitazama mwanaume yule aliyekuwa mbele ya macho yake, huku akijisemea kimoyomoyo, hakika uko tofauti na wanaume wote niliowahi kuwaona katika dunia hii. Najivunia kukufahamu. Aliendelea kumtazama mume wake. Jicho la Akida liligeuka kumtazama Saliha. Kama bahati tu, wakakutana wakitizamana. Wote kwa aibu walitazama pembeni, huku wakicheka. Kweli, siku hiyo ilikuwa ni siku ya tofauti kwao. Mida ilisogea, usiku nao kaanza kutawala. Kwa wakati ule waliamua kuondoka na kuanza safari ya kurejea nyumbani. Nimekuchagua wewe uwe wangu wa kufa na kuzikana. Sijali mengi maneno watu wasemayo, yaliyopita si ndwele, tugange yanayokuja. Waliondoka huku nyuma kiacha mziki wa Bobu Rudala ukiendelea kufurahisha waliobaki. Walifanikiwa kufika nyumbani wakiwa hoi sana kutokana na uchovu waliokuwa nao. Moja kwa moja Akida alijilaza kitandani huku akivuta shuka tayari kwa ajili ya kulala. Alianza kuutafuta usingizi taratibu. Wakati akiwa katika hali hiyo, Alishangaa kuona mkono ukipapasa kifua chake. Aliamka kwa haraka akiwa katika hali ya sintofahamu. Alinyanyuka na kuketi kitandani. Saliha alisimama na kuanza kuvua nguo zake. Blauzi ilidondoka sakafuni, kisha sidiria. La haula! Chuchu zilizosimama kama mshale ndani ya saa zilichomoza kama jua la asubuhi. Jicho la uchu na tamaa lilitawala katika sura ya Akida. Saliha, mbwembwe zilizidi, aliendelea kuchojoa sketi, akaishikilia vizuri na kuanza kuishusha. Kificha utu nacho kikamalizika na akabaki kama alivyozaliwa. Akida akaanza kuona aibu na kujikuta kitizama pembeni. Acha woga wewe, tunda lako mwenyewe waogopa kulitazama? Nataka nikupe raha siku ya leo mume wangu. Mwili huu leo upo kwa ajili yako. Tunda limeiva, unabudi kulila. Saliha aliongea sauti ndogo yenye kusisimua iliyofanya mwili wa Akida kuhisi kama anapigwa na shoti ndani yake. Saliha alishika mikono ya Akida akamnyanyua, wakawa wamesimama huku akitizamana. Jicho la uchokozi liliendelea kufanya kazi usoni mwa Saliha. Atakuwa amelogwa huyu. Mbona sio kawaida yake? Au malaria imempanda kichwani nini? Lakini hapana, kama nilishindwa kufunga goli siku ile, leo lazima nitikise nyavu. Akida aliongea kimoyomoyo huku akiwa anaikoleza nadhiri ndani ya moyo wake. Aliendelea kuutazama mwili wa Saliha kwa matamanio makubwa. Saliha alianza kusaula nguo za mume wake. Taratibu suruali ilidondoka, akabaki na boksa. Akamkumbatia huku akisogeza lipsi zake na kuanza kupata juisi. Akida hisia kali zilianza kuzunguka kila upande katika mwili wake. Wote wakajikuta wanashindwa kujizuia. Chumba chote kilitawala miguu na kimahaba na sauti za kumtoa nyoka pangoni. Zilifanya askari wa Akida kupiga saluti bila shuruti. Kiuno cha Saliha kilichopambwa na shanga zenye rangi tofauti tofauti zilifanya Akida kuzidi kupagawa na kutamani kula tunda kwa pupa bila hata ya kuvuta subira. Alimshika Saliha kwa nguvu na kumtupa kitandani. Kisha akaivua boksa yake na kuitupilia mbali. Naye akajitupa na kuanza kulalamika juu ya kifua cha mke wake. Miguno ilichukua sekunde kadhaa ndani ya chumba kile. Akida bila kupoteza muda alianza kuingiza vesi studio. Huku taratibu Saliha akimpokea kwa chorus. Viuno vya binti vilimpagawisha Akida. Alianza kulia kama mtoto mdogo na kujikuta bila kupoteza muda akifikia kileleni. Hali iliyomfanya furaha kuzidi maradufu. Da, utamu huu watamua uoni ndani. Hakika huu ni utamu wa sukari ndani ya chai. Akida alijinyoosha huku akijichekesha, kwani akufikiria kama angepata nafasi ya kujilia vitu vyake katika ndoa yake. Fisi nimekuachia bucha, ndio umekula nyama zote? Kweli ulikuwa na huchu wa kurina asali yako. Aya, kazi kwako kuipakua kila kukicha. Yalikuwa ni maneno ya Saliha. Usiseme kupakua pekee. Hakika umenishawishi juu ya utamu ulionao. Hakika na kuahidi nitachonga mzinga. Maneno yale yaliwafanya wote wajikute wanacheka, huku kila mmoja akijitupa upande wake, akiitafuta pumzi taratibu. Dunia yote ilitabasamu kutokana na kurasa hii tuliyoifungua. Hakika nimefurahi mke wangu, Akida alisema huku akitizama juu. Je, ni nini kitaendelea? Usikose sehemu ya 12 ya simulizi yetu nzuri ya Malaika.
Inayosimuliwa na msimuliaji wako Thomas Akida au Kiuno Vibration, ninayepatikana kwa simu namba 0719 42 45 18, iliyoandikwa vyema na mwandishi wenu Elienea Seti Mbwambo. Usisahau kulike, share and comment kupitia Phijema TV. Subscribe ili wa kwanza kupata simulizi zetu, comedy na kila kitu ambacho kinapatikana ndani ya chaneli yetu. Asanteni. Ni.